Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu, na wapenda pia kwa jina la Yesu. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Jeremia Abrahamu Eisanago, ni mwanzilishi wa huduma ya Nuru ya Kweli Ulimwenguni. Namtumikia Mungu kwa sasa kwa eneo la Longido. Zumuni la kutaka kuzungumza na ninyi machache, tumefungua channel katika YouTube ya huduma ya Nuru ya Kweli kwa lengo moja la kufikia ulimwengu, kwamba tunataka kufundisha neno la Mungu. Ukisoma Biblia, Biblia inasema watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa. Lengo la huduma kuwa na kufungua channel hii ni kwa kusudi kabisa la kufikisha ujumbe ama kupeleka ujumbe wa Yesu ulimwenguni, kama Yesu alivyosema, enendeni. Kwa hivyo kutumia hata njia hii ya YouTube, mtu yeyote anaweza akatusikia, iwe ni Marekani, popote aliyopo ndani ya ulimwengu huu anaweza akatusikia. Hivyo hiyo ndio kusudi ya kufungua channel yetu. Huduma yetu ni Nuru ya Kweli, inaitwa Huduma ya Nuru ya Kweli. Nilitangulia kuambia nikiwa mwanzilishi, na tulisimama na mstari. Huduma yetu inasimamia mstari ulioko kwenye Yohana mlango wa 8 mstari wake wa 12, nayo inasema hivi: kisha Yesu akasema nao tena akawaambia, mimi ni nuru ya ulimwengu. Mtu yoyote akinifuata hatatembea gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Hiyo ndio mstari tunayesimamia, na tunaamini mtu wakati hana neno la Mungu, hajamfahamu Mungu, yuko gizani, lakini pindi anapomfahamu Mungu anakuwa katika nuru. Nikukaribishe sana sana, nikukaribishe sana ikiwa ni mara yako ya kwanza kujiunga ama kuangalia channel yetu, nikukaribishe sana kwa unyenyekevu mkubwa. Karibu, naamini tutajifunza mengi mahali hapa. Ndio mwanzo tu tunaanza, lakini Biblia inasema usidharau mianzo midogo. Nikukaribishe sana popote ulipo, karibu sana kwenye channel yetu ya Huduma ya Nuru ya Kweli. Karibu tujumuike pamoja, karibu jiunganishe nasi kwenye channel yetu, utapata mafundisho mengi. Sisi sana tunapenda kusimamia kwa habari ya neno. Tunaamini sana neno kuliko kila kitu, hata kwani Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninyi mtakuwa safi kwa sababu ya lile neno. Kwa kusema hivyo niseme ukiwa ni mara yako ya kwanza, karibu sana na Mungu akubariki. Amen.